Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kuna tutizama moja kwa moja kutoka DRC, Rajab Kiza Kabonga, the one and only town DJP. Asante sana kwa wote ambao mnaendelea kuwa pamoja na sisi. Tunashukuru kwa kuwa nguvu za umma zinaonekana, nguvu zinatendeka, uwepo wenu ni nguvu sana kwetu. So leo tutakwenda kuchambua uchambuzi ambao utakutanisha Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye alizaliwa mwezi wa sita tarehe 13 1900 na sitini na ngapi, 68 kama sikosei, yeah, kama sikosei 68 hivi. Tutacheki vizuri na pia tutakutanisha na rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore ambaye amezaliwa pia mwezi tarehe ngapi, kitu kama mwaka wa 1988 hivi, yeah. 88 tarehe 18 mwezi wa tatu Machi hivi kama sikosei. Ndo kile ambacho tutakwenda kuzungumzia jinsi ambavyo maendeleo ya Burkina Faso yamefikia wapi sasa hivi na DRC sasa hivi inafikia wapi. Tunaposema maendeleo, kwanza ni kulingana na hali ya usalama. Majeshi ya Burkina Faso, jitihada ambazo siku zinafanya ili kuweza kurejesha usalama ndani ya nchi yao, na jinsi FARDC pia iko inafanya ili kuweza kurejesha amani ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi zote mbili hizi zimepitia wakati mgumu sana. Sasa utofauti ni kwamba uongozi ambao upo ndio unaleta changamoto. Viongozi wa moja wa nchi moja wako wanapambana kwa asilimia 90 ili kuweza kurejesha amani, na viongozi wengine wanapambana kwa asilimia chini ya 50 ili kurejesha amani. Sasa ni wakina nani ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kurejesha amani ndani ya nchi zao? Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali sana unaweza ukalike kwa subscribe Baraka1 TV. Kwanza kabla ya tujaenda mbali, kwanza tuweze kama kawaida tuangalie message za wale wote ambao wako wanaendelea kutuandikia Baraka1 TV, kwa sababu ni muhimu sana. Ni muhimu sana kujua kina nani nani ambao wako wanazidi kuwa pamoja na sisi, wanazidi kutufuatilia ili tuweze kujua wanatufuatilia mkiwa mko maeneo gani. Yep. Tunaanza na nani anaitwa Pendeza Lokambo anasema asante sana Baraka1 TV, ila hajasema yuko wapi. Pia anachukua hii ya Mzobozi anasema mi Mzobozi kutoka Tanzania na wasikiliza sana, mko vizuri sana, asante bwana. Pia nani huyu anaitwa Sigajira anasema jambo, tunashukuru sana kwa habari unatupa, tuko Uganda. Big up sana watu wa UG Uganda. Huyu anaitwa Abel Garadi anasema Baraka TV, sio Baraka TV, ni Baraka1 TV, ama tunaandika B1 TV. Asante bwana. Huyu ni Olivier Mzaliwa. So mimi naitwa Olivier Kamitatu, niko US. Waondoe nini? Tuone hii message yake inaishia wapi? Anasema niko US, waondoe kwanza Wanyarwanda kwenye jeshi, ndio wanatoa siri ya jeshi. Unavamiwa na Rwanda unatumika na jeshi ya Rwanda. Okay, anamaanisha kwamba kuondoa kwanza wanajeshi ambao wanatumika na jeshi la Rwanda ndani ya FARDC. Hii ni zile habari ambazo tulizizungumzia juu ya usaliti ambao unaendelea ndani ya jeshi na makomando ambao wameweza kupata mafunzo mapya ndani ya jeshi. Yeah, asante bwana ndugu yetu Olivier Kamitatu kutoka US. Big up sana. Kikubwa ni kuendelea tu kuwa pamoja na Baraka1 TV ili kuwa napata habari zetu za moto kila wakati. Huu ni Kitumaini Kubatu anasema taifa ni jeshi lenye kupenda nchi yao na kuitetea. Asante. Huyu anaitwa Yaho Ramadhan Kazura Anasema Mungu ibariki Kongo, wabariki Wakongomani. Asante pia. Huyu anaitwa Joseph Luatanga anasema bonjour, bilipita siku gani? Anaulizia masuala ya Rubaya. Pia huyu anaitwa Amza Fishan. Kama ni kweli Mungu awabariki jirani zetu mpate amani. Asante bwana. Pia tumalizie na hii hapa ya Christopher Kanyala KC anasema piga kazi. Asante bwana, na nashukuru kwa wote. Tumalizie na hii ya mwisho kabisa. Huyu Tony anasema huu ni si Kankia Samuel anasema good move for Congo, keep security a priority. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na B1 TV. Tunashukuru. Tumalizie kwa hizo hapo ambazo tumeweza kuzisoma, ndio message zote ambazo tumezipitia kwa siku ya leo, kwa mchana wa leo wa tarehe 28 mwezi huu wa 5 2024. Nilisema kwamba tunazungumzia kuhusiana na Ibrahim Traore na jinsi yuko na pambana na nchi yake ili kuweza kuimarisha usalama ndani ya Burkina Faso. Ibrahim Traore alizaliwa tarehe 14 Machi ya mwaka 1988 huko maeneo ya Ikera, maeneo ya Kera ndani ya manispaa ya Bondoukou nchini Burkina Faso. Ni mwanajeshi na sasa hivi ndiye rais wa Burkina Faso. Kabla ya yote kwanza, Ibrahim Traore alikuwa ni afisa wa jeshi ambaye alijiunga na jeshi ili kuweza kupambana na hali ambayo iko inaendelea ndani ya nchi yake ili kujaribu kutafuta suluhisho kulingana na matatizo ambayo yako yanaikumba Burkina Faso. Unajua, kabla tujaenda mbali, kwanza inabidi mtu unajua kahistoria kake kadogo, kisha wakati tunakuja sasa kuchambua kiuzuri, tunakuwa tunaweza kupata uhalisia wa nini ambacho kiko kinaendelea. Sawa? Ni kwamba tokea tarehe 30 Septemba 2022 ambako mapinduzi yalifanyika, kisha ambako alichukua hatamu President Paul Henri Sandaogo Damiba ambaye alikuwa na umri kama ule ule tu wa kina nani wa kina Traore 2036. Traore naye akaja akachukua atama na kuendelea kuiongoza Burkina Faso. Hapa namaanisha nini? Ni kwamba kulifanyika kudeta ya kwanza ndani ya miezi kadhaa ambaye alichukua madaraka Paul Henri Sandaogo Damiba. Baadaye tena kijana mwenye miaka 36 Traore akaja akapindua nchi akachukua madaraka. Nini ambacho kilimsukuma Ibrahim Traore aweze kupindua nchi na achukue madaraka? Anaitwa Captain. Unaona, ni vitu vimoja ambavyo tuwe tunajifunza. Ibrahim Traore alipindua nchi kwa sababu moja kubwa. Walifanya mpango, walikuwa katika mpango na bwana Paul Henri Sandaogo Damiba, wakapindua nchi kusema tulete tusoulager population ya Burkina Faso, tuwasaidie wananchi wa Burkina Faso, tuweze kurejesha amani ndani ya Burkina Faso ili tujitawale sisi wenyewe na tuweze kusongesha nchi yetu mbele kulingana na hali ambayo iko zinatupitia. Lakini baada tu ya yale mapinduzi, rais ambaye alichukua hatamu ya uongozi Akawa anaenda katika njia zile zile, ufisadi, uwizi, umaskini unaendelea. Akavuruga mipango yote ambayo walikuwa wako nayo, akaanza ambatana tena na wazungu, kitu ambacho walikubaliana mwanzo kwamba wasifanye yale makosa ambayo waliyafanya wazee wao hapo mwanzoni. Ushaelewa? Kutoka katika kikosi cha Cobra. Cobra ni Special Force Unit ya Burkina Faso, ndo ambako Traore alikuwa na tumikia kama vile captain. Baada ya kuona kwamba mwenzao amevuka, ameenda kinyume na jinsi walikuwa wanatarajia, ikabidi wafanye mapinduzi mengine. Unaona? Wakafanya mapinduzi mengine, wakampindua Damiba ambaye alikuwa yuko pale, na nchi ikaingia mikononi sasa mwa Ibrahim Traore. Unaona? Sasa baada ya nchi kuingia sasa mikononi mwa Ibrahim Traore, Traore akaanza kufanya nini sasa? Ndio hiki ambacho tutakwenda sasa kuzungumzia hapa, ambacho ameanza kufanya ili kuweza kunyosha nchi ya Burkina Faso iweze kusonga mbele. Tuachane kwanza kidogo na Traore, turudie kwa Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Najua pointi yangu nitaifikia na mtaelewa kama niko nachambua kitu gani. Felix alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 6 1963 jijini Kinshasa. Alikosomea, alikofanyia nini, bo hivyo hatuwezi jua kwa sababu historia yake kidogo iko complicated, tuishie tu hapo. Aliingia madarakani mwaka wa 2019 baada ya uchaguzi uliofanyika, na yeye akatangazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alikuta Kongo ipo katika wakati mgumu. Kongo ya mafisadi, Kongo ya wezi, Kongo ya vita, Kongo ya shida kibao, shida nyingi, yaani Kongo ambayo haitamaniki. Sasa historia inatuambia nini na historia inatuweka wapi? Baada ya yeye kuingia madarakani, kila mtu alitamani kuona changement ya Kongo, kwa sababu mwile maélection kwanza ya 2019, tuongee tu réalité, tuongee ukweli, tusifiche maneno. Hata Mungu anajua na Tshisekedi peke anajua, na chanzo cha Corneille Nangaa kuingia mpori ni juu ya ile maélection, na yeye ndo alikuwa président wa CENI, na alisema kwamba ile proclamation ya Felix ilikuwa ni maarrangement politique. Kila mtu anajua hivi, lakini ile haiko ndo uchambuzi leo. Lakini pia unapokuwa unachambua jambo ni bora kuwa na naonyesha fact kama hiki kilifanyika hivi ni juu ya hivi, lakini tuachane na hiki tusonge mbele. Sasa alikuwa censé kuwa rais wa nchi alikuwa ni Martin Fayulu, ndiye ambaye alishinda uchaguzi na ndio ndiye ambaye alionekana kwamba yuko vizuri, sawa. Baada ya hapo deal politique ya nikaenda Corneille Nangaa akamtangaza Felix, okay sawa, ikaenda hivyo. Sasa jinsi wananchi walikuwa wanategemea kutoka kwa Felix, na kama wananchi hawakuweza onesha hasira zao kuandamana, ni kwa sababu gani? Kwa sababu moja, walikuwa wamechoka na utawala wa Kabila. Baada tu ya kusema kwamba upinzani ndio umeshinda, haijalishi ni mpinzani gani ni nani, bora tu upinzani ndio umeshinda na Kabila ametoka, hiyo ikafanya ni wananchi wariziki. Sasa baada ya hapo nini kilifuata? Hakuna kilichobadilika ndani ya miaka 5 ya Felix ya kwanza. Hakuna. Katika 100% ya vitu ambavyo Felix amefanya, musampursa naweza sema ambavyo tuko tunaona, mandat yake ya kwanza haikupitisha 30% ya réalisation ya maprojet zake. Walifanya mradi wa 100 jours, Kamerhe akula franga yeye na wenzake, hakuna kesi. Wakafanya projet ya Tshilejelu, Grand Kasai yote kule, Ile projet ikaangukia pua, wakakula pesa, wakafanya projet zingine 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 zikaangukia pua. Projet ya 145 territoire kidogo ndo ilianza kuonekana kwamba kidogo kidogo, sawa, ikakuya gratuité ya enseignement iko constitutionnel, katiba inasema hivyo, lakini haikukuwa appliqué. Sawa, wakaja wakaifufua, sawa, tunashukuru wanafunzi wanasoma bure. Sasa condition ya wanafunzi kusoma ni condition gani? Je, walimu wako wanapata mishahara yao bure, pesa zinakuja wanakula. Donc utawala wa Felix, détournement ziko pale pale, trafic influence iko pale pale, wizi uko pale pale, impunité iko pale pale. Mtu anafanya makosa hatafungwa, lakini wanaosubiri rigueur ya sheria, wanaoumia kwa kufuata sheria ni raia wa kawaida. Sasa twende kwa upande wa sécurité. Angalia sécurité yenye iko Mkongo sasa hivi ku Est. Alisemaga kwamba ataweka base militaire yake wapi? Nord Kivu. Hakuna alichofanya. Alisema hatatoka ku pouvoir kabla ya maliza vita ya Nord Kivu. Okay, sawa. Ukingali tutegemee nini kutoka kwake? Je, ata réaliser? Hapana. Nataka nikuoneshe aka ka extrait kidogo ka Augustin Kabuya. Mwanzo wakati wa FCC CACH walisema kwamba Kabila sawa na Nzanza, huo Kabila c'est un bon partenaire, Kabila ni mtu mzuri sana. Baadaye wakaja wakasema oh, Kabila anabloquer Felix anambloquer, ndio maana afanye kitu. Wakavunja FCC CACH, wakapanzana. Baada ya pale FCC ikakufa na CACH, wakafanya Union Sacrée. Sasa leo tena wanaanza kulalamika, sema Kabila mpaka leo tu anaendelea kubloquer Felix. Sasa tunasema hii régime ya UDPS ya Felix, eske watu wanawazaga ama wana akili gani? Kabila anasema ke Kabila mwenye alikuwa nao ile wakati alikuwa mbaya, alikuwa na bloquer. Sasa huu Kabila wa sasa hivi mwenye abiko naye ndo mbaya zaidi, juu ndo iko na bloquer zaidi. Felix anatumika na watu na vichwa vya hatari sana. Huu Kabila wa leo ndo anabloquer sasa sana sana kuliko ule wa zamani. Sasa jiulize, anabloquer nini na haiko maffaires politiques, haiko hata ni opposition nini, Kabila haiko, anabloquer nini? Hebu tuangalie kwanza aka extrait ka Augustin Kabuya kisha tutarudia.
Kabila atikela bino non. D'ailleurs Kabila oyo abandaki kobloquer ntango toza na ye na coalition FCC CACH na Kabila oyo aza libanda, oyo aza libanda aza plus mauvais ke oyo tozalaki na ye. Boza kolanda ngai? Nayebisaki bino awa boye, bango sauf ke bachangeaki méthode de fonctionnement na bango.
Naam, asante sana, asante sana. Nafikiri tumeona. Nilitaka tu nionyeshe haka ili tuone kwamba Felix anatumika na watu wa ovyo ovyo sana. Yaani Kongo sijui Kongo iko na laana gani? Mtu akiwa iko na akili ya kufanya jambo apatage nafasi, lakini wajinga wajinga hivi wapumbavu fulani ndo unakutaga ndo mawaziri ndo wako na cheo kubwa kubwa na hakuna ambacho watakifanya. Sasa angalia jinsi Ibrahim Traore yuko anafanya. Kitu cha kwanza ambacho yeye alifanya, aliangalia nitakuwa na rafiki gani? Tumekaa miaka nenda miaka rudi na urafiki na Ufaransa, Waingereza na nani na nani na nani, lakini katika hiyo miaka yote tuko tunahangaika terrorisme aiishi mu Sahel, Burkina Faso iko menée na waterroristes, wananchi wanahangaika shida na wako na mali zao. Akasema hapana, il faut nivunje kwanza mahusiano na Occidentaux. Akachagua choix, Yake ikaangukia wapi? Kwa upande wa Mrusi. Akaenda kwa Warusi, akavunja mahusiano na Wafaransa na Waingereza na wengine wote, akaenda kwa Mrusi. Na Mrusi naye akamhakikishia kama jinsi unakuja kwangu, cha kwanza ni security. Mrusi akamhakikishia security ya kutosha. Burkina Faso ikapata silaha za kutosha, magari ya kutosha, formation militaire za kutosha. Sasa hivi Burkina Faso yenye ilikuwa inachukuliwa kwa asilimia kubwa na magaidi, wako wanasafisha kila village, wako na récupérer village par village. Baterroriste biko wanakufa, wako wanakimbia mmoja baada ya mwingine. Leo Burkina Faso leo ishakuwa un peu stable, muda wowote kuanzia sasa hivi yote itakuwa shwari na hakutakuwa tena terrorisme mu Burkina Faso na maisha ya wananchi itaendelea. Alichokifanya cha pili ni kushusha mishahara ya wabunge. Wabunge wote shusha mishahara, wafanyakazi wote wa serikali shusha mishahara, mawaziri shusha mishahara. Cha tatu, kuwasaidia wale watu wenye ubunifu, eh? Wa entrepreneur wale. Uko entrepreneur munini, unafanya nini? Oh, mimi ni mkulima. Unasaidiwa katika kilimo, matrakteri za kulima ziko pale, mbegu, sehemu za kulima hivyo, wachoma mikate wafanye hiki watu wengi wakaanza kuwa supported na serikali ya Burkina Faso kiasi kwamba watu wakuwe wajiokipe na kazi. Kitu cha nne, wajane wote wa wanajeshi ambao wako wanafia vitani, ambao walifia vitani, ambao waliumia, serikali watu wote ikawakamata en charge, iko na wahudumia. Unaona serikali yenye iko responsable. Sasa tuje kwa upande wetu Kongo, mpaka leo haijulikani kwamba iko kushoto ama kulia. Felix haijulikani kama iko upande wa nani ama wa nani. Mara anakuambia oh, ba occidentaux ni baalliés wetu wa miaka mingi na tunapiga wote pamoja. Mara anakuambia oh, Mrusi na Mchina ndo wako wanafanya vizuri na ni watu wazuri na ni vizuri kuwa nao marafiki, hatuwezi endelea kubakia hivi juu. Sasa haeleweki kwamba uko wapi, uko kwa Mrusi, uko kwa Marekani, uko kwa nani? Unaona? Maamuzi ya kwanza magumu kati ya Felix na Traore ndo haya. Traore yeye aliamua nitaenda Urusi. Felix mpaka leo hana maamuzi. Deux, mishahara ya wabunge. Mandat ya kwanza ya Felix walikuwa mu 21,000 dollars. Hii mandat ya pili waingia mu 33,000 dollars. Unaona? Traore alivunja mishahara ya wabunge wakashusha. Felix anaongezea wabunge mishahara. Ina maana kwamba wamaskini waendelee kuwa wamaskini na wale ambao ni matajiri waendelee kuwa matajiri. Na ndio maana unaona ni uchaguzi gani? Uchaguzi wa Kongo tu, wabunge ambao walikuja kuchaguliwa, kuja kudéposer macandidatures zao walikuwa maelfu juu ya kutafuta nini lulio. Unaona? Miradi yote ambayo serikali ya Kongo kupitia Felix yenye iko na initier, mu 100% ya miradi yake 80% iko par terre, haisimami hata. Utasikia hapa na hapa walidétourner mamillions, walifanya mamillions, walidétourner hivi hivi. Mtu anaenda mprison leo, kesho anatoka, anaenda Makala leo, kesho anatoka. Sheria ya Kongo inakufa. Rais pia anasema se justice iko malade. Felix huyo, la justice congolaise est malade, ana confiance na justice. Donc rais wetu anakuwa ni rais wa kulialia. Sasa huko unalia, unachukua action gani? Reaction gani unakamata? Unafanya nini? Utaendelea kulia mpaka siku gani? Hapana. Ndio tofauti ya Traore na Felix. Wanajeshi wako wanafia vitani, Familia zao zinaishije? Hakuna soin, watoto hawakuwa wanasoma, unakuwa ni wa maibobo. Angalia watoto wengi wa wanajeshi wa FARDC wa maibobo, watoto wanajeshi wengi hawasomagi. Wanawake wa wanajeshi ni kuhangaika kufulia watu manguo, kuuzisha malegime, donc ni watu moja wa ovyo ovyo sana. Lakini Burkina Faso serikali iliwakamata en charge wale wote wajane wote na watoto wao, wanasoma bure, wanapewa chakula kila mwezi na wanapewa ile mishahara ya waume zao wako wanaipata régulièrement. Lakini Kongo sasa ona hakuna. Yote ni kulingana na serikali jinsi inashindwa kujipositionner. Serikali ya Felix inashindwa kujipositionner. Hapa Resama alisema kwamba yuko tayari kurenouveler uhusiano mzuri yeye na Urusi na kwa sababu amejaribu kutembea kwa wazungu kote aone solution, na mkutano ambao utafanyika Urusi mwezi wa 6 yeye peke ataenda kuparticiper. Okay, sawa. Lakini rais wetu amekuwa ni rais wa maneno maneno tu, anasema sana, lakini hakuna ambacho yuko na réaliser. Hivi Kongo kabisa inastahili kuwa hivi gisi iko leo? Hapana. Kongo jinsi iko leo haifai kuwa hivi. Kongo ni nchi kubwa, sio nchi ya kulalamikia ka Rwanda, sio nchi ya kulalamikia oh ka Rwanda. Hapana. Kongo ni nchi ya kulinganisha na nchi kubwa Canada, Etats-Unis, Russie, Chine. Unaona? Hapana, mwenchi mdogo mdogo tuko tunalilia Rwanda, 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 Rwanda. Kwa hiyo ndio tofauti kati ya Ibrahim Traore na Felix Tshisekedi Tshilombo, kwamba Ibrahim Traore yeye alijielewa na akachagua position yake ni nini, mais Felix hana position. Sawa. Ibrahim Traore alishusha mishahara ya wabunge, Felix anapandisha mishahara ya wabunge. Ibrahim Traore alisoutenir ba entrepreneur, Felix na serikali yake wako ndo wana wanyonya wa entrepreneur. Leo anzisha kamradi kidogo tu Mkongo, ona mataxes, utakimbia. Ona mataxes zenye zitakufuata. Fanya kamradi tu kidogo tu na Mkongo, taxe mpaka utakimbia. Yaani serikali ya Kongo eyo haikwagi inajali. Ufunge biashara, usipofunga utajijua. Ndio maana wengi wako naingia mrebelio. Basi unaanzisha nani mradi, serikali inakuja inakunyonya. Utafanyaje? Kamata silaha, kaa kwa porini. Basi. Anza traquer sasa watu, kidnapper watu, iba watu, basi. Juu ndio jinsi serikali inafavoriser. Unaona? Serikali ya Burkina Faso kupitia Traore iko inawaprendre en charge wajane wa wanajeshi na watoto wao. Mais serikali yetu zero. Tuko nao hapa kwa wanahangaika sana, tunawajua. Kwa hiyo ndio tofauti mkubwa kati ya Ibrahim Traore na bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Hata ukiangalia namna tu ya Traore gisi yuko nafanya na jinsi Tshisekedi yuko nafanya, tofauti sana. Traore ni mdogo sana, miaka 20 na miaka 36. Felix miaka zaidi ya 60. Lakini ukiangalia vision na capacity ya Traore utasema kwamba huyu kijana ni mkubwa kimawazo kushinda marais wengi sana wa Afrika. Wengi sana wa Afrika. Na ndio inspiration ya vijana wengi wanamkubali sana Ibrahim Traore kwa sababu huyu ni kijana wa miaka yetu. Yeah, Traore na mimi ni miaka sawa sawa. Unaona? Miaka ni sawa sawa, kusema wao tu walijiretrouver hivyo na bo hivyo. Lakini ni miaka ambayo unaweza kufanya maajabu sana. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, ambayo nilitaka pia tuweze tudiscuss mchana wa leo. Tumeweza kuishia hapo kwanza. Tusubirie sasa habari ya moto ya jioni ya leo ya tarehe 18, ya tarehe 28 jamani, 28 2010, 2024 ya mwezi wa 5. Kiza Kabonga. Ni hivyo, endelea kushare, kusubscribe, kulike na comment.
Nafikiri tumepata idea kidogo, kidogo sio sana, kidogo tu ya namna gani Burkina Faso iko inaendelea inazidi kumaliza wa vita, lakini Kongo bado tuna stanyi, bado tuna stick kulingana na siasa ambazo viongozi wa Kongo kuna. Sikutaka kuingia mdetail sana ya wanasiasa, lakini hii kidogo tu, rais na rais, maamuzi yao jinsi yalivyo na wapi ambako wanatakiwa kwenda. Asante sana.